Shalom, shalom watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe na nikuelekeze na nikuongoze leo leo ujae Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, bila Roho Mtakatifu huwezi ukamshuhudia Yesu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukajua mambo yajayo. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukafundishwa katika njia ambayo Yesu anaipenda, na bila Roho Mtakatifu huwezi ukamtukuza Yesu katika maisha yako. Sasa neno hili nikimaliza kulisoma na nitakwambia na nitakuelekeza na nitakufundisha na nitakuvuvia kwa jina la Yesu Kristo uwezo wa Roho Mtakatifu, ambao huo huo uwezo utaweza kukufungua, kukuelekeza, kukuongoza, na hapo ndipo utaanza kumwona Yesu wazi wazi. Roho Mtakatifu utaanza kumwona wazi wazi, kwa sababu utukufu wa Baba upo kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Yohana 20 mstari wa 19 mpaka 23, nami nasoma kwa jina la Yesu. Akasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amin, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami ninyi nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Na mimi dakika hii nakwambia, pokeeni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena, narudia mara tatu. Pokeeni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni Roho Mtakatifu dakika hii. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikwambie, dakika hii Roho Mtakatifu amesha kujaa. Dakika hii utaanza kumshuhudia Bwana Yesu mahali popote. Kuna mambo utaanza kuyaota, kuna mambo utaanza kuyaona, macho yako ya rohoni yamefunguka, utaanza kuona vitu visivyoonekana. Hebu angalia, Yesu aliweza kuingia ndani ya nyumba bila kuwa milango imefunguliwa. Lakini Wakristo wengi, hakuna leo mtu ambaye anaweza kufanya hicho kitu. Lakini Yesu hayo yote aliyafanya ili na sisi kama wanafunzi wake tuweze kuyafanya. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu alifufua wafu. Yesu aliweza kutokea ndani ya nyumba hata watu bila kumwona. Yesu aliweza kufanya miujiza, ishara na maajabu. Na hayo yote akasema, haya yote niliyoyafanya, yani yeyote atakayeniamini atafanya hata zaidi ya haya. Kwa leo toa mentality ya kuona haiwezekani. Unaweza kupaa, unaweza kutembea juu ya maji, unaweza kuingia ndani ya nyumba hata milango ikiwa imefungwa. Hebu angalia, mchawi anapoingia kwenye uchawi, hata siku ya kwanza anaweza kusafiri kwenda mbali, anaweza kupenya kwenye milango, anaweza kupenya kwenye ukuta, akaingia ndani kwako na kukufanya kitu cha ovyo, muda mwingine hata kukufanya kama kigoda. Lakini watu wa Mungu hatuna hiyo nguvu, na wakati Yesu alishajidhihirisha na ametuachia Roho Mtakatifu ambaye anatukuka ndani yetu kwa jina la Yesu. Leo naachilia neema juu yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kupaa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa kutembea juu ya maji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa kubadilisha maji kuwa divai kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa kuingia hata ndani ya nyumba milango imefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, ukianza kuona mambo ya rohoni yanayoendelea, ina maana wachawi watu kuchezea, watu wa giza watu kuchezea, mashetani watu kuchezea, kwa sababu yatakuwa yako wazi na yataharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo shetani anajificha nyuma ya pazia na anatesa maisha yako kwa sababu anafanya vitu gizani huku ukiwa umelala. Ndio maana maandiko yanasema walipolala yule adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Lakini leo nataka nikwambie, kila Anayetaka kupanda magugu kwenye ngano, yani anayetaka kuchezea maisha yako, watoto wako, familia yako, dakika hii Roho Mtakatifu ameshamkatilia mbali. Dakika hii malaika wa Bwana wamekuzingira, maana maandiko anasema ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 kwamba ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, naye atawakatilia mbali. Natamka na kuachilia uvuvio wa Roho Mtakatifu juu yako. Kuanzia leo utaanza kumshuhudia Roho Mtakatifu, utaanza kumshuhudia Yesu Kristo na kuanza kustawi na kumshinda adui Kristo in Jesus name. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.